DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Naam, karibu DW Kiswahili ikikutangazia moja kwa moja kutoka Bonn, Ujerumani, ukitusikia pia kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati na kupitia intaneti. Jina langu ni John Juma na kwa niaba ya wote utakaowasikia, karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari. Mahakama ya juu zaidi ya Pakistan yamwachia huru waziri mkuu wa zamani Imran Khan. Baadhi ya mataifa yaomba usitishwaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza. Na baraza la haki la Umoja wa Mataifa la yaomba mataifa yenye ushawishi Afrika kusaidia kusuluhisha mzozo wa Sudan. Habari kamili. Islamabad. Mahakama ya juu zaidi nchini Pakistan imeagiza Imran Khan aachiwe huru mara moja, ikisema mchakato wa kukamatwa kwa waziri mkuu huyo wa zamani haukufuata sheria. Jopo la majaji watatu katika mahakama hiyo ya Islamabad linalosikiliza ombi la kupinga kukamatwa kwa Khan siku ya Jumanne kwa tuhuma za ufisadi limeamuru kuachiwa kwake, lakini likimshauri mwanasiasa huyo kushirikiana na chombo kinachochunguza mashtaka yake. Maamuzi haya yanatolewa siku 2 baada ya kukamatwa kwa kiongozi huyo, hatua iliyoibua ghasia na maandamano makubwa kote nchini humo. Khan aliagizwa kubaki katika kizuizi cha mahakama chini ya ulinzi wa polisi kwa ajili ya usalama wake hadi pale atakapofika mahakamani kesho Ijumaa. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Ujerumani, Jordan na Misri wametoa mwito wa kumalizwa kwa machafuko kati ya Israel na wanamgambo wa Gaza ambao wamekuwa wakipambana kwa siku 3 sasa. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema baada ya mazungumzo na mawaziri wenzake kwamba umwagaji damu ni lazima ufike mwisho. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi amesisitiza amani kurejeshwa kwenye eneo hilo. Mashambulizi ya angani ya Israel yamesababisha kifo cha mkuu wa kikosi cha maroketi cha kundi la Islamic Jihad la Palestina mapema leo katika sehemu ya operesheni iliyosababisha vifo vya watu 25 wiki hii. Geneva. Mkuu wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk ameyatolea wito mataifa yenye ushawishi barani Afrika kusaidia kumaliza mapigano nchini Sudan na kusema pande zote zimekiuka sheria ya kimataifa. Amesema hayo katika kikao maalumu cha dharura cha siku moja kinachoangazia ukiukwaji wa haki nchini humo tangu kulipozuka mapigano mwezi uliopita.
The Human Rights Council has called this special session to express its urgent concern for the rights and lives of Sudanese people.
Baraza la Haki za Binadamu limeitisha kikao hiki maalum kuelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya haki na maisha ya watu wa Sudan. Nachukua fursa hii kuzisihi nchi zote zenye ushawishi katika eneo hili kuhimiza kwa kila namna utatuzi wa mgogoro huu.
I take this opportunity to urge all states with influence in the region to encourage by all possible means the resolution of this crisis.
Kwenye kikao hicho mataifa hayo ambayo ni pamoja na Uingereza na Marekani yamelaani ukiukwaji unaofanywa na pande zinazohasimiana, huku balozi wa Sudan kwenye Umoja wa Mataifa aliyeuelezea mzozo huo kuwa ni wa ndani akitoa wito wa mataifa ya Afrika kusuluhisha mizozo ya Afrika. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Johannesburg. Mjumbe wa Marekani nchini Afrika Kusini ameishutumu nchi hiyo kwa kupeleka silaha kwa siri nchini Urusi licha ya kudai kutoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine. Balozi Reuben Brigety amewaambia waandishi wa habari kwamba Marekani inaamini kwamba meli ya mizigo ya Urusi iliyotia nanga katika kambi ya jeshi la wanamaji ya Cape Town nchini Afrika Kusini mwezi Disemba ilipakia silaha na risasi. Amesema suala la Afrika Kusini ambayo imekataa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kuisaidia kwa silaha Urusi ni zito sana, huku akiitaka kuanza kutekeleza sera yake ya kutoegemea upande wowote. Hata hivyo, ubalozi wa Marekani haukuwa tayari kuzungumzia matamshi hayo. Tbilisi. Armenia na Azerbaijan wameshutumiana mapema leo kwa mashambulizi mapya katika eneo la mpakani ambayo kulingana na Azerbaijan mashambulizi hayo yamesababisha kifo cha mwanajeshi wake mmoja. Makabiliano hayo yametokea wakati mazungumzo ya kidiplomasia yakiendelea kati ya mataifa hayo hasimu yanayolenga kuyaepusha na kutumbukia kwenye mzozo kamili juu ya eneo la Nagorno Karabakh Na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan amesema hilo lilikuwa ni jaribio la Azerbaijan la kuvuruga mazungumzo hayo. Eneo hilo linalozozaniwa kwa muda mrefu linatambulika kimataifa kama sehemu ya Azerbaijan, lakini linalokaliwa na idadi kubwa ya raia wa Armenia. Katika makabiliano ya leo, pande zote zilidai zilijibu mashambulizi ili kujilinda. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.